Hivi Mr. Speaker, watu wameandamana Molo constituency in Nakuru County after ule jamaa anaitwa sijui what Ochieng ameuliwa, si ndio? Activist. Yes, huyu jamaa ni Jaluo. Lakini anataka kuweka hii point clear. Unaposema ati kila mtu wa Mount Kenya anaandamana kwa sababu ya Ruto, nataka kutofautiana na wewe. Si kila mtu, ni watu wachache ambao wanatumika. Na hii kutumika watu wa Mount Kenya imechangiwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na, nataka niweke kila mtu wazi hapa. Mwenye anasema sijui siasa, maybe mimi najua Mount Kenya zaidi kukuliko. Wewe si wa huko. Ile kitu iko Mount Kenya ni watu wanachangiwa wapige William Samoei Ruto. Na hili jama inapigwa na mtu anaitwa Rigathi Gachagua. Na nimerudia hapa na ni si mara ya kwanza na ya pili. Hao watu wa Mount Kenya walichagua William Ruto without any condition bana. Sasa wakati Rigathi Gachagua ametolewa, sasa hivi Rigathi Gachagua ndiye anaenda pale Mount Kenya kuambia watu wa Mount Kenya ati SHA iliibiwa sijui 120 million. Alikuwa wapi aambie wa Kenya hiyo time? Number 2, the same hao watu unaosema watu wa Mount Kenya wametoka katika siasa. Sasa hii nataka niambie watu hivi hapa. Jamii ya Mount Kenya iko na ma-CS around 10. Jamii ya Mount Kenya iko na deputy president. Jamii ya Mount Kenya iko na deputy party leader wa UDA. Hao ndio unasema wametoka kwa nini? Na hao watu unaona wanachangiwa hapa ni vijana wadogo. Hao wanaweka Ruto kwa saduku, hawana future. Na huyu mtu anaenda kuteka Ruto kwa saduku ni yule amewekewa internet ama anaongea akiwa kwa bed sitter. So nataka niambie watu wetu wa Mount Kenya. Nataka niweke watu hivi.
Kuna swali hapo mema.
Hii swali gani sasa?
Mimi nimetoka Murang'a. Na huyu sijui ndugu yako. Mimi nimetoka Murang'a. Na ndugu yangu nataka nyumbani kweli. Kuliharibika kitambo bwana. Kuliharibika kila pahali, hata Meru, uende Kiambu hapo. Uende Kiambu kwa kina Wamuchomba.
So swali yako ni
Namuuliza, anasema watu wa Mount Kenya.
Ongea sauti.
Anasema watu wa Mount Kenya ati wako na deputy president. Haoni kama hiyo ni kitu. Kuliharibika kitambo bwana. Watu wamegojea chama na chama inakuja.
Hiyo ni information.
Hiyo ni information. Sasa hiyo watu hawako UDA. UDA ni kama ng'ombe imekufa Mount Kenya bwana. Hakuna chochote. Sasa hivi watu wamegojea chama wachukue mwelekeo. Hata kama ni anaitwa anatembea, hata baba asimame, watu watamuunga mkono. Lakini mambo ya UDA hii ni kitu ilisahaulika kitambo.
Sawa, huyu mtu nataka kumjibu tu. Huyu member, hata mimi nimetoka Murang'a. And for your information nimetoka Kiharu. Hatujaambiwa mimi hata nimekuwa nyumbani for last one week. Hii Murang'a unakuja kutuambia hapa tuko na wabunge 7. Kwa hao wabunge 7 kuna Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro ashaisema ametoka kwa serikali. Murang'a iko na mbunge tu mmoja wa Maragwa ambaye saa hii anazunguka. Nao wabunge wote wa Mount Kenya wako na jama fiche. Juzi nataka kuwakumbusha hivi. Hapa Naivasha, hapa hii ni diaspora ya Mount Kenya, hapa Naivasha Nakuru County. Tuko na mbunge anaitwa Jane Kihara. Wakati Jane Kihara Rigathi Gachagua hakuwa impeached, kuna shamba pale inaitwa Ndabibi. Wewe mtu huyu member wa Murang'a nataka kumkumbusha. Hii watu walienda hapo wakaandamana. The same same Jane Kihara alikuja akaambia watu wa Naivasha, wapenda wasipende hiyo shamba ni ya William Samoei Ruto. The only MP mwenye ako Nakuru. Hii Nyeri County hiyo unajaribu kuniambia hapa. Isipokuwa ule jamaa wa nani, ule jamaa wa Mathira au wabunge wengine wote wako nyuma ya William Samoei Ruto. Au watu wengine nataka nikimalizia niseme hivi. Hatuna yes.
Oda, oda bwana. Mimi nataka kumuuliza hivi. Anasema yeye ni mtu wa mlima. Hata sisi tumetoka mlima. Mimi ni wa kwa Nyeri kwa Rigathi Gachagua. Mimi nakuuliza uko na evidence gani Rigathi anapeana pesa ili Ruto tumchukie? Mimi nakuambia hivi, Mimi nakuambia hivi, saa hii Ruto anakaa kama mayai ambayo imeharibika. Hauwezi uza Ruto hapa Mount Kenya, hauwezi uza Ruto hapa. Kwa hivyo usituuzie Ruto, na Ruto tunamchukia.
Order, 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 order. Order, order. Order. Order, order. Order, Kawala, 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 Kawala. Order, order. Ndugu yangu, sijaona pale penye ameuza Ruto. Hakuna pale penye ameuza Ruto. Ndugu yangu amesema tu ya kwamba order. Order, order. Hakuna pale penye ameuza Ruto. Ameuza. Msikize vizuri sana ndugu yangu, sikiza. Amesema tu Rigathi ndiye anaua watu.
Anaua.
Anaua. Hajasema anauza hapa Ruto. So we malizia na watu wa mlima mpange siku yenu mkuje mlimani hapa hivi.
Sawa, wacha nimalizie nikisema hivi. In 2022 pale mlima tuliambiwa hatuwezi uza Rao, si ndio? Si mmeshangilia mkisema hivyo? Lakini alipata 1 million, si ndio? Mtu wangu wa Mount Kenya, si ndio? Nataka kuambia hivi. Moi alirule hii Kenya bila support ya watu wa mlima. Si ni kweli? So hata kama Ruto atakuja 2027, Mount Kenya itakuwa determinant. Na sisi watu wengine wa Mount Kenya ni wajanja. Hatuwezi fuata Rigathi Gachagua ambaye tuko na historia yake, ambaye aliua watu wetu pale Molo, ambaye tumejua siri zake, ambaye saa hii anaandaa, ambaye anakuja kutuambia mambo ya Mungiki pale Mount Kenya. So namalizia nikisema hivi, whatever it takes, sisi na sisi wengine wajanja hatuwezi pale kuuziwa uoga na Rigathi Gachagua. Asante sana.
Asante sana.